Assalamu alaikum. Guys, leo nataka tuongelee kuhusu uchovu wa mwili. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniambia, "Zamzam, nasikia uchovu wa mwili, naamuka nikiwa mchovu, nasikia nikiwa mchovu." Na kuna mwanadada mmoja ameniambia huko kutoka TikTok, kulingana venye ameniandikia pale, ameniambia anahisi kuchoka, kuchoka tu. Guys, nataka mjue kuna kuchoka mara mbili. Sawa, kuna kuchoka mara mbili, kuna kuchoka mara mbili. Kwanza, unaweza enda hospitali upimwe, uangaliwe kama uko vizuri. Sawa, uangaliwe kama kidini zako ziko vizuri, uangaliwe kama uko na vitamins za kutosha kwa mwili, uangaliwe kama yani shida yenye inakutatua, yani ufanye ueleze daktari hiyo kuchoka. Kuchoka tu, ukiambia tu daktari unasikia kuchoka, daktari mwenyewe anaweza akakupima na akajua shida iko wapi. Hiyo ni kitu ya kwanza, itakuwa imekusaidia sana. Na pia kitu ingine niliwaambia, kudetox mwili ni kitu nzuri sana. Zoeni kudetox mwili, zoeni kukunywa mimea ambayo ni inakupatia energy. Unaona, kwa mfano kama moringa. Wakati wowote kama una feel like huna energy kwa mwili, kunywa moringa. Moringa tu glasi moja inakupatia energy, una feel vizuri na bado inakutibu. Kwa mfano inatibu kidney, yani inatoa uchafu kwa kidney, ni nzuri kwa moyo, ni nzuri kwa liver, ni nzuri kwa nini, kwa control sukari level yako, ni nzuri kwa kutoa cholesterol kwa mwili na pia ni nzuri kwa kudetox mwili. Sawa, na kwa inflammation. Na faida nyingi sana kwa sababu moringa inatibu magonjwa 700. Kwa hivyo, kwa hiyo magonjwa yote 700 itakuwa imekumalizia matatizo yako, juu huwezi ukakuwa na ugonjwa 700 kwa mwili. Sawa. Haya, nyingine ya pili niliwaambia ni energy sana na ni nzuri sana na inatoa uchovu kwa mwili. Niliwaambia stinging nettle ama kimelelia ni nzuri sana pia kwa kutoa uchovu kwa mwili na bado kutengeneza viungo zako usikie vizuri, hata mifupa, hata yani uchovu wote wa mwili inafagia hiyo uchovu wote, unakuwa vizuri. Kitu ingine nimekuwa hapa nikiwaelezea, niliwaelezea kukunywa karosemary ni vizuri, kukunywa chamomile ni nzuri sana. Nikawafundisha mpaka kukunywa zata, nikawaambia inafanya muscles zirelax. Nimewafunza vitu nyingi sana, ukiangalia kwa video zangu unaweza ile kitu inakusumbua, kama kuna ugonjwa inakusumbua, unaweza ukajitibu wewe mwenyewe tu kwa kwenda kwa video zangu. Sawa. Sasa kuna hii shida na pia wanawake, wakati hormones zetu zimeharibika, maybe hupati hedhi, inafanya mwanamke anaamuka akiwa mchovu wakati hormones zako, au yani uko na shida na hormones, unaamuka ukiwa mchovu. Niliwapatia madawa zote za kutengeneza hormones. Utaenda tu hapo chini kama haujui. Haya, kitu nyingine, stress. Wachana na stress. Mi nawaambianga toeni kila kitu kwa ile kitu huwezi iweke chini. Ile unaweza ng'ang'ana nayo, kwa sababu hii maisha ni ngumu na haitaki tuweke vitu nyingi kwa roho zenye zitatuchokesha hata kabla safari haijaanza. Sawa. Sasa kuna sasa ile hatari sana, na hii watu wengi wanapatwa nayo, lakini hawajui, hawajui. Kwanza, chumvi ya mawe. Wakati unasikia hiyo kuchoka, kuchoka, yaani una feel kuchoka, chukua chumvi ya mawe. Kama uko na bathtub, eka kwa bathtub. Hata hawa akina rosemary wote, akina chamomile, unaweza ukaweka kwa bathtub. Unaweza ukachukua kivumbazi ukaweka kwa bathtub. Hizi majani zote unaweza ukachukua ukaweka kwa bathtub. Na kabla sijasahau, niliwaambia sage leaf. Mnakumbuka? Niliwaambia sage leaf ni dawa. Unaweza ukachemsha ukakunywa kikombe, glasi tu moja. Iwe ni saa ngapi, kunywa tu glasi moja, itakufanya urelax, itamaliza uchovu. Alafu choma, venye niliwafundisha kuchoma. Choma, ile harufu yake ukiivuta itakutoa Itakupatia, yani ni tiba pia ile kuivuta. Sawa. Sasa tuende kwa kuoga ama kujicleanse. Hii majani ya sage leaf pia unaweza ukajicleanse. Sasa mi nakwambia kwa mfano kama unaweza ukapata hizi vitu zote kwa pamoja na kama unaweza ukapata moja peke yake inatosha. Kama uko na rosemary eka kwa bathtub, na kama uko na bathtub. Kama una bathtub utafanya nini? Kama una bathtub sasa ni kujicleanse. Hiyo ungeiweka kwa bathtub uoge mwili yako yote, niliwafundisha uoge. Alafu sasa ile maji ya bathtub ni safi, iko tohara vizuri. Uende uingie hapo, urelax. Na ukumbuke kwa hiyo bathtub kuna chumvi ya mawe, iwe ni black sea salt ama ni chumvi ya mawe. Kama uko na kivumbazi changanya. Kama uko na majani ya mchaichai grass lemon changanya. Kama uko na hiyo sage leaf changanya. Kama uko na chamomile changanya, na kama uko na rosemary changanya. Kama uko na zata changanya zote. Ingia hapo, kaa hapo, tulia hapo, tulia hata 30 minutes, hata lisali moja ama dakika yenye unataka, tulia. Na guys, niliwaambia Mungu akikujalia ujenge nyumba yako, jenganga bafu kando na choo kando. Ukuwe tu na kabafu kazuri mahali unaweza hata kuenda tu kurelax pale kwa bafu, kwa sababu huwezi ukarelax kwa choo. Sawa. Na ujue kama hata uko na nyumba kubwa, sometimes kuna ile kujicleanse inataka tu mahali hakuna choo, hakuna sewage, inataka tu mahali unaweza jicleanse hivi. Kwa mfano kama sisi ni Waislamu, utajicleanse ukifanya dua zako ukiomba, kwa sababu sisi Waislamu hatuwezi hatutaji jina la Mwenyezi Mungu kwa choo. Sawa, na haturuhusiwi kuomba tukiwa kwa choo. Sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia places nyingi, utaenda tu kuombea Mungu kwa choo? Hata imake sense. So kama unaweza ukapata pia place iko free. Hii sasa hii ya bathtub ni kuenda kujisoak pale, mwili ivute, hiyo mwili ivute chumvi, ivute hizo minerals zote kwa ngozi ivute, utaona mwili yako yenyewe itarelax. Sawa. Lakini sasa ile kujicleanse, ile kujitoharisha, niliwaambia lazima ikuwe ni running water, na sana sana wanga inapendezwa sana tena sana kujicleanse mahali hakuna choo, hakuna bafu, yani hata kwa nyumba, chukua kanyaga besheni, jiminie maji hivi, ama usiku unaweza enda hapo kwa nje. Nje venye kitambo tulikuwa tunaogea nje, naambia mtu niangalilie mtu unaoga, unaoga, hiyo design. Kwanza ukipata tu uko kwa mchanga, kanyaga mchanga, alafu unajicleanse hiyo maji yote ikiingia kwa mchanga, my friend, inakuwa nzuri sana. Kwa hivyo kujicleanse ni yani unaweza ukajicleanse uko na vitu zimebadilika, unaweza jicleanse vitu zikakosa kubadilika. So ndio hivyo unajicleanse. Na hii kujicleanse niliwaambia ni maombi. Fanya maombi yako, puliza kwa hiyo maji, fanya maombi yako, puliza kwa hiyo maji, then chukua maji yako, chukua maji yako iko kwa chupa ama iko kwa kibuyu. Kibuyu si ndio nzuri ya 1 liter. Ehe. Kuna kitu kingine naweza nikawafundisha. Kama uko na kibuyu, si unaona hii handle ya kibuyu, toboa shimo. Ukitoboa shimo, maji inatokanga na pressure. So wakati unajimwagilia maji hivi, inatoka tu, inatoka, unajicleanse mahali yote. Na niliwaambia kama unajicleanse, make sure hauna wig, make sure hauna piece, make sure hauna cutex. Ndio maji ingie kila mahali, ujicleanse kila mahali, maji itaingia huku kama una cutex. Kama una wig, hauna piece, maji inaingia kwa ngozi na inaingia kwa nywele. Hiyo ndio kujicleanse. Sio tunajicleanse nusu. Najua watu wengi wanajicleanse nusu juu hutaki nywele ishike maji ama uoshangi nywele. Sasa hiyo hakuna kujicleanse, umejicleanse. Ndio unaona kuna watu wanakuambia, "Oh, nilijicleanse hakuna kitu." Ulijicleanse aje? Maombi uliifanyaje? Ulitiania aje kwa moyo wako? Sawa. Sasa nataka mwenye anasumbuliwa na hizi vitu, tumeeleza dawa na tumeeleza dawa za kujicleanse. Muelewe vizuri na mshike masikio vizuri ndio uelewe. Sawa. Ndio napendanga kuja hapa YouTube niwaelezee vizuri ndio muelewe.
Kwa hivyo tumeongea, tumesema kuna dawa zenye unaweza ukakunywa, na zile dawa za kukunywa zile nimekuambia kina moringa, kina stinging nettle, zile kina rosemary unakunywa, chamomile unakunywa. Tumesema rosemary unakunywa na pia unaoga nayo. Sage leaf tumesema unaweza kunywa na ukaoga nayo. Kivumbazi unakunywa na unaoga nayo. Sawa. Chumvi tumesema kama uko na hizi vitu zote nimesema unaweza ukazisoak kwa bathtub ama uwe tu na kibesheni kikubwa kama unaweza kutoshea. Mimi sijui, mimi kitambo nilikuwa na besheni kubwa, nilikuwa nachotelea maji sijui lita ngapi, na ningeweza kuingia hapo na nijikunje na nitoshee. So inategemea kama uko na hiyo unaweza ukaingia, my friend, ukupona utafanya kila kitu ndio upone. So hizo vitu zote tumesema, najua umesikia bila ya kurepeat juu nataka kuingia kazi ya. Nimejiiba kidogo juu naona wale watu nafanyia kazi naona bado wamelala. Kitu ingine, na hapa ndio utege masikio, tafuta mafuta ya black seed. Tafuta mafuta ya black seed. Na bila kusahau pia black seed, unaweza ukatwanga black seed, kitunguu saumu, asali na ukakunywa. Tena kitu ingine, hii unakunywa kwa sababu ya kukupatia uponyaji, na pia kama unaweza ukapata tu fenugreek pia unaweza ukakunywa juu inamaliza inflammation na ni nzuri kwa mifupa, mtu mwenye anasikia kuchoka na kumaliza uchovu. Sawa. Kitu ingine, hii mafuta ya black seed, kama mnaweza mkakumbuka, kuna dawa niliwaambia tunaitanga mubote na kizungu inaitwa atrina. Inaitwa atrina, kitu kama hiyo atrina, nitawaandikia. Sawa. Hii mti iko ni miti ya kitambo sana. Niliwaambia inatibu gout, inatibu arthritis, inatibu pumu, mnasikia? Inatibu inflammation, inatibu magonjwa mengi sana kama mnaweza kumbuka hiyo mti. Na nikawaambia kwa video ya hata si mwezi hata ijaisha, nikiwaambia majani yake ni nzuri kwa kufanyia rukia. Nikawaambia kokwa zake unazisaga, ni nzuri za unakunywa na ndio hizo unakunywa zinakuponya, na pia ni nzuri unaweza ukaogea nazo, majani yake ukaogea nazo, na ni nzuri kwa kufanyia rukia, kwa sababu ile mti Mwenyezi Mungu ameibariki ni nzuri. Wachawi wapendi kabisa ile mti, ni baadhi ya zile miti zimebarikiwa. Kwa hivyo hii mti ya hiyo atrina, kama mi guys nitawaandikia hiyo atrina ama tunaitanga mobote na Kikamba, ni mti ilikuwa inaogopwa na wachawi sana. Hiyo uende uchukue majani yake ama kokwa zake ama mizizi yake. Mizizi sijui utachimba aje, majani, kokwa zake uchemshe. Urudi uchukue cinnamon uchemshe. Sawa? Uchukue cinnamon uchemshe. Kama unaweza ukapata mbaazi, mumbaazi, either majani ya mumbaazi ama upate roots, mizizi ya mumbaazi. Sawa? Changanya na eka asali. Wacha ichemuke. Mama, ikichemuka, ukumbuke tumeka asali na kuna cinnamon na kuna hiyo atrina na kuna mbaazi. Na kama hii yote basi ya uwezi ukapata hii muti na una mbaazi, chukua cinnamon, chemsha cinnamon na uweke asali. Sawa? Na uweke asali. Na unaweza ukachukua basi habati soda ukazitupa hapo ndani. Sawa? Kitunguu saumu tupa hapo ndani. Sawa? Wacha ichemuke. Ikichemuka, chukua hiyo maji yako, isomee rukia, ama kama wewe ni Muislamu utasomea rukia, kama wewe ni Mkristo omba. Iombe hiyo maji yako, ambia Mwenyezi Mungu atoe kitu yoyote inaweza ikakuwa ndani yako. Kuna majini wanaingianga ndani ya mtu na wanakuchokesha. Unaamkanga umechoka. Majini. Majini inaweza ikiingia ndani yako unafili kuchoka, na ndio mwanzo nikianza nilikuambia nenda hospitali. Unajua nilikuambia uende hospitali kwa nini? Juu utaenda utapimwa. Ukipatikana daktari akipata hauna shida yoyote. Sasa tunarudi hapa kwa Jini, kuna jini lazima kuna jini ako ndani yako ndio anakuchokesha hivyo. Unaweza ukakuwa na spiritual husband ama spiritual wife na lazima atakuchokesha. Kuna majini wanaweza ingia ndani yetu. Akiingia ndani yako utasikia kuchoka, kukasirika saa zote, saa zote. Hata macho inaweza ikapotea. Unasikia uko mchovu, unasikia si wewe, unasikia hapana. Ukienda hospitali hakuna shida yote inapatikana. Unanielewa? Sasa hiyo ndio ukikunywa, ukizoea kukunywa cinnamon na asali, wanga, unajua cinnamon inaingianga kwa veins haraka. Cinnamon ni nzuri, hata mtu ako na shida ya damu kuclot, mwanaume mwenye unasikia nguvu zako za kiume haziko, kunywa tu cinnamon glass moja. Cinnamon inafunguanga hivi mishipa ya damu inaenda vizuri, na majini wanga wanaenda kuziba mishipa ya damu, ndio unachoka, wanakaa kwa zile mishipa zako za damu, hivyo ndio wanakaanga. Kwa hivyo ukikunywa cinnamon, na wakati unakunywa ambia Mungu, ndio nifungue kitu yoyote inaweza kuwa ndani yangu, fungua Mwenyezi Mungu, itaenda kwa damu na itatoa hizo vitu. Na hiyo cinnamon unaweza ukarusha ka kitunguu saumu. Na guys, wacheni niwaambie, zoeni kukulanga saumu every day. Kama saumu haiwezi kakosa pale kwako kwa nyumba, kata kadogo hivi, mtoto mpatie ka slice tu kamoja hivi, kata mtoto wa kuanzia miaka 10, 8 mpatie ameze kama dawa, ameze. Ni nzuri saumu. Saumu ni nzuri, ukimeza hata kama kuna majini wako ndani yako wanatoka, wawezi wakastahamili ile kitunguu saumu. Na ndio nawaambia ukiona mtoto wako amelia sana, chukua kivumbazi ama chukue majani ya mbaazi ama tunazitanga nzoo na kikamba, bonda alafu paka mtoto huku kwa veins huku huku. Fanya maombi, ambia Mwenyezi Mungu. Sawa, kila kitu ni kufanyia maombi. Hizi dawa tunafanyia maombi, tunakunywa, zinaenda kufanya kazi na Mungu anatuponya. Sawa guys, kwa hivyo kama uko hapo unasikia uchovu, fuatilia hii video pole pole, isikize, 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 isikize na endelea kuisikiza, utaelewa hizo vitu zote. Hiyo mti inaitwa Atrina. Nikikuandikia hapa utajua. Na iko kwenyu, hakuna mahali haiko. Tulikuwa tunaambiwa ati ni miti, ati hiyo miti ni watu wachawi, inaleta nuks kwa nyumba, inaleta nuks kwa boma. Uongo, tulikuwa tunadanganyangwa hivyo mpaka na wachawi. Juu wanataka hiyo mti isikue kwa area. Ni hiyo mti ni nzuri sana kwa matibabu sana sana. Niliwafundisha na niliwaambia, na unaweza enda hata kwa hiyo video uangalie faida za hiyo mti venye nilisema, itakusaidia sana guys. Tulikuwa tukifura vitu zingine huku zilikuwa zinaitwa ngombo. Ukifura hivi una hiyo nao sasa hapo tulikuwa, mimi sikuwa Muislamu, hivyo ndio beliefs za watu walikuwa wanafanya. Na unajua walikuwa wanafanya hivyo na tulikuwa tunapona. Ukifura huku mtoto anaweza amuka amefura huku, tulikuwa tunaziita ngombo. Ulikuwa unaenda pale kwa ile mti, unaenda unaanza kuimbia muvote mbosia ngombo, inaitwa muvote muvote ngombo we, unaanzianga ngombo we sijui ulikuwa unaanzianga muvote mbosia ngombo, muvote mbosia ngombo, tata baba hakukuwa na ngombo, mwaito mama hakuwa na ngombo, guka hakuwa na ngombo, babu hakuwa na ngombo. Unauliza ule muvote, nitagonjeka ngombo nifanane na nani? Kwa sababu familia yangu yote haikuwa. Unaelewa? Sijui kama una, hebu angalia na sijui na macho ya wapi uelewe venye namaanisha. Yaani unaenda babangu hakuwa mgonjwa, mamangu hakuwa mgonjwa, ninagonjeka nifanane na nani? Kwa hivyo pale kama kuna sihiri yoyote inaisha. Na hivyo ndio unajua watu wa zamani wa zamani yani wakuwa wanadini, walikuwa tu wanaomba Mungu wa milima, yani walikuwa wanaamini Mungu yuko lakini hawajui namna ya kuomba. So walikuwa wanaenda kuomba kwa milima, walikuwa wanaamini Mungu yuko kwa sababu ya miti, vitu kama hizo. Then unaenda unaimbia muvote mbosia ngombo, hiyo wimbo si nimeimba. Alafu ukienda umeiambia tu, na imagine kuiambia tu, utatoka hapo na usiangalie nyuma, uende mpaka kwenyu kwa nyumba. Ukifika kwa nyumba, hii kufura yote inaisha. Hiyo ni beliefs.
Ndio tunawaambianga kwa miti kuna uponyaji na Mungu ndio anaponya. Saa hizi kuna dini. Saa hii tumekuwa na dini, tunaelewa, tunajua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, tunajua kumlilia Mwenyezi Mungu, tunajua kujifanyia maombi. Sasa tunaweza tukafanya maombi na tukatumia sasa hizi miti kama dawa. Mnaelewa? Sasa wewe kaa hapo ukihangaika. Kaa hapo ukihangaika bure kwa sababu ya kutokujua. Na pia kitu ingine, ukiona uko na ukinotice uko na hawa majini mahaba, enda ufanyiwe rukia, fanyiwa maombi ndio waweze kutoka ndani yako. Tumia mimea ya asili. Kuna miti zenye hawa mavitu wapendi Mwenyezi Mungu ametupatia ndio tuweze kujisaidia. Kwa hivyo hizo miti ukizijua, unaweza ukakuwa unazitumia mara kwa mara na unaogea na unafanya maombi, alafu utakuwa sawa. Guys, mbarikiwe sana, mkuwe na asubuhi njema. Mwenyezi Mungu aende awabariki. We mwenye unatafuta kazi, we mwenye uko tu hapo una stress, hujui utaanzia wapi, Mwenyezi Mungu akupatie mwanzo. We uko tu hapo unataka kuenda mahali na hujui venye itakuwa, wacha Mwenyezi Mungu akutangulie, upate kila kitu Mwenyezi Mungu ameitengeneza imekuwa nzuri. Na sisi wacha tuingie kazi, na pia sisi mtuombe, sisi wote tukue wenye kuomba, kufanyiana maombi, ndio tuwe wenye kubarikiwa na tupendane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Shukran guys, kama huja like video like, na kama huja subscribe subscribe, na tuendelee kuwa pamoja. Mbarikiwe sana ndugu zangu.